Ndugu zangu wananchi wa Bukombe, nataka niwapeni siri moja ambayo sijawahi kuwapeni. Ya kwanza ni kuhusu maisha yangu binafsi na siasa na namna ambavyo ninyi mmenifikisha hapa. Mwaka 2014 niliteuliwa kuingia kwenye Bunge la Katiba. Nikiwa kwenye Bunge la Katiba siku ya mwisho, alikuja mhudumu mmoja wa bungeni akaniambia, unaitwa pale TAMISEMI na naibu waziri wa TAMISEMI. Nikaenda TAMISEMI. Nilivyofika pale nikaelekezwa, nikaingia kwenye chumba au kwenye ofisi ya naibu waziri wa TAMISEMI. Nilivyoingia mle nilimkuta baba mmoja amejaa tabasamu, mweupe. Alikuwa na suti ya kijivu siku ile. Mbele ya meza yake alikuwa na kifaili kidogo cheusi, na juu ya ile faili kulikuwa na majina. Alikuwa na miwani. Akaniuliza, wewe ndio Doto Biteko? Nikamwambia ndio. Nilivyomwangalia vizuri nikakumbuka yeye ndio naibu waziri wa TAMISEMI wakati ule, Mheshimiwa Majaliwa Majaliwa. Aliniambia neno moja, ninakuomba nenda, una CV yako? Nikamwambia ninayo kwenye email. Wakati huo mimi ni mwalimu ninafundisha Geita. Akaniambia nenda kaniletee CV yako. Nikashuka chini nikaprint CV nikamletea. Akaniambia kila la heri. Nikatoka Dodoma, bunge limefungwa, nikaja Geita, nikarudi kituo changu cha kazi. Miezi miwili baadaye nikapata barua, nimeteuliwa kuwa afisa elimu Nyang'hwale. Baba huyu alinitendea wema huo. Nikaanza kubadilika. Nilikuwa naendesha baskeli nanja kwa hiyo pelela mkali kwa sababu ya baba huyu hapa. Ilivyofika mwaka 2015, kwa sababu yeye ndo amejitolea kunilea kitaaluma na kielimu na kikazi, nikampigia simu nikamwambia, Mheshimiwa Naibu Waziri, ninasikia kihelehele cha kugombea ubunge, niende nisiende? Akaniambia nenda, lakini sharti moja, utakapofika kwa watu wa Bukombe jishushe kwao, acha ugogogo, wasikilize, kaa nao, watakuchagua. Nikaja kwenu nikajishusha kwa elimu aliyonipa baba yule, nikachaguliwa nikawa mbunge. Ameendelea kunifundisha mambo mengi, na leo niko hapa kuwapa ushuhuda kwamba nimefika hapa kwa sababu ya mheshimiwa ambaye leo ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilisha kushukuru, sina mahali nyingine ya kushukuru zaidi ya kuja kushukuru kwa watu wangu hawa. Ninakushukuru sana kwa heshima ulionipa, kwa kuniinua kunifikisha hapa. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili niwe mbunge mzuri lazima niwe na matokeo kwa watu hawa. Ninaamini unaendelea kutamani niendelee kuwa mbunge. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nifanye niwe mbunge mzuri kwa watu hawa, kwa sababu wana vichangamoto. Wana kichangamoto kikubwa cha kwanza kinaitwa maji. Watu hawa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanatamani maji. Tumepata fedha ni kweli kutoka serikalini, tumefanya utafiti, tumekosa maji kule chini, kule Liamba Migongo tumekosa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, watu wa Bukombe wanatamani wapate maji kutoka Ziwa Victoria. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimezunguka na wewe wilaya zote, kila ulikopita umewatendea mema, watendee mema watu wangu wa Bukombe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umekuja kwenye barabara inayotoka Katoro kuja Lulembela kuja hapa Ushirombo. Ni barabara ya TANROADS imepandishwa miaka mingi kwenye ukanda huu. Watu hawa wema wanatamani waone lami ikiwatoa hapa ikiwapeleka Katoro. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wilaya hii tuna high school moja. Ninakushukuru mno wewe na serikali mmetuletea fedha, tunapanua Businda Sekondari. Mmetuletea mamilioni ya pesa, na nimeongea na waziri wa TAMISEMI, ziko fedha nyingine milioni 150 zitaongezwa pale Businda Sekondari, tuwe na high school nyingine ya pili na baadaye tuwe na high school nyingine ya tatu kwenye tarafa ya Bukombe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa wameniambia nikuombe. Watu hawa wema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanakuomba na kukusihi sana kwenye swala la umeme. Umeme ni kweli upo, umekuja na wewe umekuja na waziri wa nishati.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanatamani kama ulivyokuwa unasema wewe, wanagusa tu ukuta, ndani kunakuwa kweupe, mtu amuone mkewe kama anadaiwa mahali akamalizie. Mheshimiwa Waziri Mkuu, watu hawa ni wema, tunaishukuru serikali, mmetutendea mambo makubwa. Leo wilaya ya Bukombe barabara sio ajenda. Leo wilaya ya Bukombe tunazungumza barabara, mtandao wa barabara wa kilomita 1800. Tulikuwa na mtandao wa barabara wa kilomita 256 mwaka 2015. Serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli na wewe ukiwa msimamizi mkuu, mmetuondolea adha ya barabara, leo zinalimwa. Tuliahidiwa kilomita 5 za lami hapa mjini, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zimeanza kujengwa. Nikuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, tushike mkono. Ninaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikija kwa wananchi hawa niseme mambo makubwa. Wana maji, hilo ni jambo kubwa. Wana lami, hilo ni jambo kubwa. Niache kukimbilia tudogo tudogo kama wanasiasa wengine. Akishinda mwananchi wako biko, unahesabu nao ni mafanikio yako. Unakuja unawaambia wakati wangu kuna mwananchi ameshinda biko, kwani umefanya nini? Nikuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu utusaidie. Mheshimiwa Waziri Mkuu, bahati nzuri kuna wazee wangu hapa na mzee mmoja yuko hapa anaitwa Sheikh Bilali. Kwenye darasa zake niliwahi kuhudhuria, alinifundisha hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema ayatul munafik thalatha, alama za mnafiki ziko tano, ziko tatu. Ya kwanza akisema anasema uongo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninajizuia mno kusema kwa watu hawa nisije nikasema uongo. Alama ya pili akiahidi atekelezi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninajizuia kuahidi, ndio maana kauli mbiu yetu hapa ni kusema na kutenda. Alama ya mwisho ni kwamba akiaminiwa anafanya hiana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninamwomba Mungu nikiwa mbunge nisiwatendee hiana watu hawa. Watu hawa ni wema mno, wana changamoto zao, wanakusikiliza wewe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ninaamini ukitoka Bukombe leo, kuanzia kesho Bukombe hii watakuwa na furaha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naweza nikaongea sana, na kwa sababu niko jimboni nikajikuta ninaomba kura wakati muda bado, naomba nikubalie niwaombe wananchi hawa tumuombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Amefanya mabadiliko makubwa kwenye nchi hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba unikubalie hapa nisiongelee wizara ulionipa, acha nihangaike na kipande hiki cha matatizo ya Bukombe. Mambo ya madini nitakuja niwaeleze. Tumwombee Waziri Mkuu wetu Kassim Majaliwa Kassim, ili Mungu ambariki, ampe afya njema. Jasho analolitoa kwa ajili ya nchi hii Mungu amlipe, amlipe yeye pamoja na kizazi chake, watoto wa watoto wake na wajukuu wake, walipe sadaka anayoitoa kwa ajili ya Watanzania. Tumwombee Waziri Mkuu anapozunguka Tanzania, anapotumbua majipu ya wezi, anapokutana na watu wabaya, washindwe kwa jina la Yesu. Dua zenu ninyi wana Bukombe, mwombeeni baba huyu. Ana mapenzi na Bukombe, anawapenda wana Bukombe, anatamani mbadilike, maisha yenu yawe ya tofauti. Waziri Mkuu ndio maana amekuja, alikuwa na ratiba ngumu, amelazimisha lazima aje Bukombe. Ndugu zanguni, naomba tunyoshe mikono sasa tunaomwombea mema Waziri Mkuu wetu. Majaliwa oye! Waziri Mkuu oye! Magufuli oye! Samia Suluhu oye! Mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru, umetuteulia viongozi wazuri mno, mkuu wa mkoa Jembe, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu umetuletea mkuu wa wilaya wa Mwendokasi. Wananchi hawa ni mashahidi, kila leo yuko kwenye mitaro anachimba misingi na wananchi wake. Kama Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ni wa kiwango cha barabara, mkuu wa wilaya uliyetuletea safari hii ni wa kiwango cha lami. Kama ingekuwa ni reli, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kiwango cha reli mlichotuletea ni cha standards gauge. Kama ni umeme wa Kalemani, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkuu wa wilaya uliyetuletea ni wa kiwango cha Stiegler's Gorge. Kama ni ndege umetuletea Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkuu wa wilaya uliyetuletea ni wa kiwango cha Dreamliner. Sisi wana Bukombe tunaahidi kufanya kazi naye. Usimwone mwili wake mdogo mdogo hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwa sababu anafanya kazi. Bukombe inamuuma kuliko kwao Sikonge. Baba, Mungu akubariki sana. Watumikie watu hawa. Kwa muda mrefu walikuwa wamepumzika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninakushukuru sana, ninakukaribisha Bukombe. Mungu akubariki sana. Bukombe oye! Sasa situmpe zawadi hata ya kawimbo jamani, Waziri Mkuu wetu.
Ango tomwempira okato ite chene. Kayungiro eba yayo Kayungiro tubachekeche. Kayungiro eba nina Kayungiro tubachekeche. Yayo Kayungiro nina Kayungiro yayo Kayungiro Ushirombo mwabeja badugu bana.